Karibu tena na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Kuna mmoja anauliza, niko nayo kwa miaka 3, mtu huishi muda mrefu, na nakumbuka awali tuliweza kutaja takwimu za WHO ambazo zinasema kwa kila sekunde 30 kuna mtu ambaye anafariki kutokana na makali ya hepatitis. Je, mtu akiwa na maradhi haya kama yeye binafsi ameishi na miaka 3, unaweza kuishi muda mrefu? Ndivyo anauliza.
Naam, unaweza ishi muda mrefu sana kwa maana una develop kinachoitwa chronic hepatitis ambayo virusi vinasalia mwilini lakini haikudhuru kwa njia yote. Kwa hivyo ingawaje kuna maradhi ambayo yanaweza jitokeza hapo mbele, lakini kwa wakati huo ambapo kuna chronic sio mbaya kama vile wakati wa mwanzo ambapo ulikuwa na ile acute hepatitis ambapo ulikuwa unageuka macho yanageuka kwa manjano na vitu kama hivyo.
Yeah.
Naam.
Kwa hivyo mtu akiwa na maradhi haya ili aishi muda mrefu na ili asipate hayo magonjwa unasema yanaweza kuja baadaye, afanye nini?
Kwanza kabisa ni kupimwa, kwa maana watu wengi ambao wanapata maradhi ya hepatitis kuna tiba aina tofauti, kuna virusi ambavyo pia kuna madawa ambazo hivi sasa unaweza tumia na ipunguze makali ya magonjwa haya.
Naam.
Na pili, kujifuatilia kwa karibu na daktari. Huwe unaenda kupimwa kila baada ya miezi kadhaa, ujue kwamba unapona au hauponi. Lakini cha muhimu ni kujua kwamba kuna uwezekano wa kuambukiza wenzako, na kama kuna uwezekano basi ufanye nini ili uzuie kuambukiza mtu yeyote kama umesalia na ugonjwa wa hepatitis kwa muda mrefu. Na ni kama vile kuhakikisha kwamba unatumia ile hand hygiene, pili kuhakikisha kwamba you don't share personal items na vitu ambavyo vinaweza zikasababisha tuseme maambukizi. Lakini wakati utakapopimwa upatikane kwamba umepona kabisa, basi usiwe na wasiwasi. Ukiwa umepona basi umepona.
Au hauwezi kurudi tena?
Unaweza pata hepatitis tena wakati ukiambukizwa kwa njia nyingine tofauti, lakini ugonjwa huu ukipona wakati huo basi most likely utakuwa safe.
Kuna mmoja anasema kama mimi dawa kama mimi dawa hazma, sijamuelewa vizuri. Jeremiah, please nitumie ujumbe tena niweze kuelewa swali lako. David katika akiwa Athi River anasema nafurahia vile daktari anajibu swali hilo. Kwa hivyo wewe ni mweledi sana. Kuna mmoja hapa anasema Amos Korir akiwa Nakuru County, iwapo hauna vaccine, dozi kamili ya vaccine ya hepatitis B, unaweza, can you contract the disease as a result?
Asante David.
Kama hauna dozi kamili ya hepatitis, kuna dozi fulani ambayo mtu anafaa kutumia,
Ndio, unapaswa kurudia baada ya miezi fulani, na usiporudia basi bila unaweza kupata naam.
unaweza kupata. Mimi nilipata wakati nilikuwa mraibu, hiyo tulisoma. Mimi kuna mmoja hapa alikuwa anasema, asante sana kwa mada ya leo, nilipimwa hepatitis B na nikawa nayo. Je, kuna dawa? Sababu nimemeza dawa miaka 5 na sijapona. Alafu vipi mimi ninayo na sijai ambukiza mtu nikilala naye?
Bila shaka sio kusema kwamba kwa vile uko na hepatitis lazima uambukize mwenzako, lakini hiyo ni mojawapo ya jinsi ya kuambukiza mwenzako. Na ukiwa unajua kwamba uko na ugonjwa huu, ni vizuri kuhakikisha kwamba unatumia kinga, na aina ya kinga ambayo inazuia kuambukizana ni zile za condoms peke yake. Njia zingine hazitafaa. Pia ni muhimu kujua kwa swali ambalo lilikuwa umeulizwa kwamba umemeza dawa miaka 5 na bado imesalia, usiwe na wasiwasi sana, kwa maana isipoletea tatizo yote basi endelea kuona daktari wako baada ya miezi kama 6 hivi, unajua umefikia wapi, na kumbuka kwamba ni kitu ambacho utakuwa unakifuatilia kwa muda mrefu kiasi.
Naam. Kwa hivyo nini ambacho kinaweza kufanya kuna yule atapona haraka, mwingine labda atasalia kuwa na maradhi haya kwa muda mrefu? Nini ambacho kinaleta utofauti huo?
Hatuwezi tukakwambia haswa ni nini kwa sababu ni kuna vitu tofauti ambavyo zinasababisha hii, lakini inajulikana kwamba hepatitis B na C, ile chance ya kuwa chronic inalingana sana na umri ambao utaipata, na haswa watoto wadogo wakiupata wakiwa wachanga, basi kuna ile likelihood kwamba itasalia kwa mwili kwa muda mrefu.
Naam.
Lakini kwa watu ambao tayari wamekuwa, basi ni vigumu kujua kubainisha nini itasababisha mmoja awe nayo kwa muda mrefu na nani wengine wawe nao kwa muda mfupi. Lakini watu wengi sana huwa wanapona, ni wachache ambao wanasalia na virusi katika mwili. Hepatitis C on the other hand, mara nyingi ukiupata itasalia kwa mwili kwa muda mrefu.
Mohamed Galgalo akiwa Msambweni, hepatitis ni ugonjwa ya maini, iko sehemu A, B na kadhalika. Mwingine anasema hepatitis ni virusi ambavyo vinaathiri Ni Robert, na mmoja ameuliza tofauti kati ya hepatitis. Ndiye huyu ni Isaac Obae wa London Nakuru, anauliza ni ipi tofauti kati ya hepatitis na liver cirrhosis?
Swali nzuri sana hiyo. Sasa hepatitis ni kufura kwa maini, lakini magonjwa yote ama maradhi yote ambayo yanaambukiza maini yanaweza sababisha maini kuwa na kama zile scars, sijui tunaitaje scar kwa lugha ya Kiswahili. Basi ikawa sasa maini iwe imeshrink kabisa, ibaki isalie size ndogo sana, ikose kufanya kazi. Sasa hiyo cirrhosis ni kwamba ile scarring ya maini ambayo inaweza tokana na hepatitis, inaweza tokana na pombe, inaweza tokana na madhara mengi sana hadi madawa. Naam.
Na awali ulitutajia kwamba mwanamke anapojifungua kuna uwezekano wa kumwambukiza yule mtoto.
Naam.
Je, nini ambacho kinaweza kufanywa ili usiweze kumwathiri ama kumwambukiza yule mtoto?
Hivi sasa wakati baada ya masaa 12 ya kuzaa mtoto, kuna dawa ambayo mtoto anaweza kapewa inaitwa immunoglobulin, ambayo akipewa basi itapunguza sana uwezekano wa kuambukiza mtoto kutokana na wakati wa uzazi. Naam.
Na huyu ameuliza swali ambalo labda linaambatana na hilo. Anauliza hepatitis B yaweza athiri mtoto mchanga au ni ugonjwa wa watu wazima peke yake?
Hepatitis B inaweza athiri mtu yeyote yule. Naam.
Huyu nadhani ameanza kutazama sasa akapitwa na yale ambayo uliyasema awali. Anauliza, tafadhali huu ugonjwa unaambukizwa vipi? Naitwa Albert akiwa Nairobi. Labda unaweza kumwambia kwa ufupi kwa sababu tuliweza kulijadili awali.
Hepatitis A na E, A na E ambazo unaweza ukaambukizwa kwa wakati kwa njia ya kuimeza, inaitwa fecal oral. Alafu zile B, C na D, B, C and D zinaambukizwa kwa njia ya damu, ama zile body fluids, pia katika njia ya mapenzi kwa moja kwa moja. Naam.
Na natumai Dirib Gombo ukiwa Liban kutoka Dirib Gombo. Natumai pia umeweza kuelimika kwa sababu hata yeye mwenyewe anauliza hepatitis ni nini. Mwingine Shalom Zubeida na daktari, ndio nimeelewa kuhusu hepatitis B ni Pastor Lugonzo. Asante daktari sana kwa kutuelimisha kuhusu maradhi haya. Na mwingine anauliza ni vyakula gani vinaweza kusaidia kusafisha maini iwapo imeathiriwa.
Kidogo Zubeda.
Samahani.
Samahani. Kusema kwamba kuna lishe ya kusafisha maini basi nitakuwa nimekupoteza, lakini ukiwa unaugua ugonjwa wa hepatitis ni vizuri kuchukua kula chakula ambacho kiko low on fat, ambayo ina mafuta nyingi, kwa sababu itapatia changamoto kubwa sana kwa maini, na pia ambayo iko na carbohydrates nyingi. Hapo utaweza ukapata nafuu kidogo.
Ni Boniface Mutua anauliza mtu anaweza pata mtoto akiwa nayo. Unaweza pata mimba ukiwa na hepatitis?
Bila shaka.
Haiathiri.
Haiathiri.
Na mwingine pia anauliza, labda huyu pia unaweza kumjibu kwa ufupi kwa sababu tushaangazia hili. Nauliza Zubeida, ugonjwa huu unachangiwa na pombe?
Bila shaka. Pombe ndio mojawapo ya sababu ya ugonjwa wa maini, hata sio hepatitis peke yake. Pombe ni hatari sana kwa maini. Naam.
Na mwingine anasema ni gofu, nadhani hilo tumelisoma. Kuna mmoja hapa anauliza bado, utajua vipi ukiwa kama uko na haya maradhi? Ujue vipi?
Ishara ambazo utapata wakati wa hapo awali, utakuwa na ishara kama magonjwa mengine yote. Kwa mfano, unasikia uchovu, unasikia umechoka misuli, labda kutapika kidogo, haujihisi ni kama uko sawa. Lakini hapo mbeleni hapo ukiendelea kidogo, basi kwanza kugeuka manjano katika mwili, unaweza ukapata una fura mwilini, basi choo inaweza ikabadilika rangi ikose kuwa ile brown ikawa sasa pale kama grey hivi. Na pia sikukueleza hivi, kuna uwezekano kwamba unaona unatokwa na damu kwa rahisi sana. Ukiguzwa tu kidogo basi unafuja damu kwa muda mrefu sana. Hata hii pia ni ishara ya kupata hepatitis. Kuna nyingi sana ambazo, lakini muhimu ni kwamba ukiwa mgonjwa wakati wowote, tafadhali fika hospitali, ongea na daktari, akupime vizuri, akwambie shida ni nini.
Na unajua kitu ambacho kinanivutia hapa kutaka kuuliza swali hili ni kwamba wale wengi ambao wanatuma jumbe hizi wanasema wamekuwa na huu ugonjwa. Ni kwamba kiwango cha maambukizi humo nchini kiko juu sana au Na tatizo haswa ni nini na suluhu inaweza kuwa ni gani?
Maambukizi ya hepatitis yako juu sana, hiyo ndio ukweli. Ubaya ni kwamba hapa nchini Kenya tujaweka takwimu za ambazo zina hakikisho, lakini nikupa mfano ya United States ambapo kila mwaka wako na karibu watu milioni 4.4 ambao wameugua ugonjwa wa hepatitis. Basi inaweza kukupatia ishara kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa ambao umeendelea sana katika nchi yetu.
Nini ambacho kinastahili kufanywa kuweza kudhibiti maambukizi au pia wale ambao wanaugua wanapata dawa kwa urahisi? Zipo, zinapatikana wapi?
Kwanza kabisa kuna chanjo, na katika zile chanjo za KEPI kuna chanjo ya hepatitis, ingawaje na kukinga dhidi ya hepatitis aina mbili peke yake ambayo ni hepatitis A na hepatitis B.
Zinapatikana naam.
Kwa hivyo kwanza kabisa kupewa chanjo. Alafu hepatitis A na E ni hepatitis ambazo ni rahisi sana kuepukana nayo. Kwanza ni zile tu public health measures ambazo tunazifuata wakati huu wa corona. Kubwa kabisa kunawa mikono, kuosha mikono ambayo itatuzuia sana kupata magonjwa haya. Pika vyakula vizuri na uviweke vizuri, na tuwe our neighbors keepers. Maradhi mengine basi ni vigumu kidogo kuweza kuzizuia, lakini kwa mfano kutotumia madawa ya kulevya, na wale ambao wamejipata katika shida hiyo, basi kuhakikisha kwamba hautumii shindano kwa kurudia. Na sisi pia ile unprotected sex ama mapenzi bila protection, bila kinga, pia ni risk ambayo tunaweza kujua kwamba itatupa shida.
Kinga.
Alafu pia wakati unapofika hospitali, basi kuhakikisha kwamba hospitali hiyo imeweka zile quality processes, kuhakikisha kwamba kwa mfano damu ambayo unapewa ni damu ambayo imepimwa, kisha kwamba katika ile mahali pa dialysis pia kuna mikakati imewekwa kuhakikisha kwamba huwezi ukapata maambukizi. Naam.
Naam, kwa sababu ya kuna makala maalum ambayo yanastahili kuja sasa. Leo tutamaliza kipindi mapema kidogo, lakini natumai kwamba Wakenya wameweza kuelimika zaidi kuhusu maradhi haya, na labda wale ambao wana maswali zaidi wangetaka kuwasiliana na wewe, unapatikana wapi? Unaweza kupatikana vipi?
Kwanza kabisa katika kikazi niko katika hospitali ya RFH Specialist Hospital ambayo ni level 5 pale Ruai, lakini pia unaweza kunitumia maswali katika mtandao wa Twitter Ovingani @Ovingani au pia katika Facebook na nitakujibu maswali hayo. Naam.
Endelea na kuwasiliana na Daktari Ovingani katika mtandao wa Twitter na mtandao wa Facebook. Endapo una swali lolote ungependa kuwasiliana naye aweze kukushauri zaidi mambo yote kuhusu afya. Yeye ni mtaalamu, amekuwa Director of Medical Services kwa kipindi kirefu sana. Na tumekuwa naye Daktari Peter Ngani hapa studioni akituelimisha kuhusu maradhi ya hepatitis. Tuzidi kujikinga. Jina langu ni Zubeida Koome. Mungu akijalia tukutane kesho. Usiku mwema.